Amka. Unaniangaliaje hivyo? Aya, sogea kwa unaniangaliaje hivyo? Wewe. Haya masofa ni kwa ajili ya kukalia na sio kulalia mbwa kama wewe. Natamani nikunyonge, sikupendi wewe mtoto wewe. Aya, kaa chini. Sogea. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini hapo. Iwe mwanzo na mwisho kwa unakaa kwenye masofa yangu.
Dada. Wewe mbona katili hivyo? Si ni mtoto huyu? Sawa sawa na Volcan. Fonabo ana njaa ndio maana umemkuta kalala hapa. Fonabo angekuwa ameshiba ungemkuta saizi kalala ndani. Huyu sawa sawa na malaika huyu. Acha ukatili. Punguza roho mbaya. Muhurumie basi kidogo huyu mtoto.
We, koma ishia hapo hapo. Yaani mwanangu mimi kumzaa unafanisha na hii mbwa hii. Huyu si mbwa huyu. Nuksi mchawi unafanisha na mwanangu? Wewe. Tena Boke, iwe mwanzo na mwisho kwa unanitolea sauti kwenye nyumba yangu. Eti huyu ni malaika. Malaika mchawi huyu. Alafu nimekaa naumiza akili yangu, ni mchawi yupi ambaye ananifanya mimi sina amani kwenye ndoa yangu? Kumbe ni wewe na Fonabo eh? Kwa maneno nimeambiwa muondoke kwenye nyumba yangu, hamtaki kuondoka. Sasa hivi ni vitendo tu. Hapa mtaondoka wenyewe. Yaani hii ni trailer, bado mkanda kamili unakuja. Washenzi wakubwa nyie. Ana njaa, ana njaa. Nimemzaa mimi huyu? Mwanangu mimi huyu? Tena iwe mwanzo na mwisho kumfananisha mwanangu na hichi kiumbe cha ajabu. Shenzi nyie. Papa, nimelizia tufanye kazi. Lakini ni kwa sharti moja tu. Nahitaji uniambie ukweli. Madiba amekufa ama yupo hai?
Madam Rayana, sidhani kama ukweli unaweza ukarudi tena ulipotoka. Au sidhani kama ukweli unaweza ukabadilika ukawa uongo. Tambua kama nilivyokuambia kuwa Madiba yuko hai. Madiba hajafariki, Madam Rayana.
Vizuri. Kama yupo hai, nahitaji wewe ndio ummalize. Kwa sababu wewe ndio unajua chocho zote za Madiba. Unajua maisha ya Madiba. Unajua mpaka sasa anafikiria nini kwenye akili yake. Naomba ummalize kwa mikono yako miwili. Hiyo itakuwa ni sababu ya kuweka uaminifu kwangu. Ya mimi Rayana, kuamini papa nipo pamoja naye.
Madam Rayana, tambua kuwa kazi yangu juu ya swala lako haihitaji mshahara, haihitaji malipo, haihitaji chochote kitu. Madam Rayana, nakuhitaji wewe. Nahitaji ukaribu wako kuliko kitu chochote.
Usijali. Mimi nitakupa gharama yoyote ambayo unaitaka wewe. Yaani kwa gharama yoyote, kwa chochote kile, nipo tayari kutoa. Sitaki tu kumuona Madiba akiendelea kuishi katika hii dunia, maana atakuwa kikwazo kwenye maisha yangu. Na ukishamaliza kazi yangu, utaniambia nini unahitaji kutoka kwangu, alafu mimi nitatenda.
Madam Rayana, pengine hukunielewa labda namaanisha nini. Ukweli ni kwamba nakupenda.
Papa, unafahamu kabisa mimi ni mke wa mtu, ni mke halali wa ndoa na sio hawala. Alafu mimi ni mtoto wa kike, nawezaje kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Naomba tufanye kazi, ila labda unipe muda nifikirie. Madiba wewe, mpokelee tumsikie anasemaje.
Ah, ina maana huyu kijana ameota mbawa sasa eh? Yaani simu yangu mimi anashindwa kuokota. Simu yangu mimi unashindwa kuokota papa. Okota simu bwana, hebu okota simu.
Nitampokelea wasaa mwingine nikipata muda. Na wacha jambo lako nilifikirie pia.
Sawa, utapokuwa tayari utanicheki.
Maskini huyu mtoto mpaka ameanza kuzoea shida, lakini naamini ipo siku Mungu atampambania.
Mtoto bubu ana haya kusema, lakini ulimwengu haujui kusikiliza. Kilio chake kimo kwenye macho, kwenye michoro ukutani usiku. Mtoto bubu leo macho yake yanaanza kuamini tena upendo. Je, atakayeja kumsikiliza atasikia maneno ya kimya chake. Kimya chumbani, sasa nachora jua dirishani.
Binti yangu, napendezwa sana na ufanisi wako wa kazi. Unaifanya kazi yangu vizuri sana. Endapo ukiendelea hivi, nitakufanyia mambo makubwa sana. Tena, unaona sasa hivi ulivyobadilika. Unaonekana binti sasa. Unapendeza. Unavaa nguo za kisasa. Na hii haitoishia hivyo tu. Nitakupatia pesa nyingi sana. Natumaini kwenye maisha yako mpaka hapo ulipofikia, sidhani kama kuna mtu alishatokea akakupa laki, 200,000. Hayupo. Kwa nikuahidi tu nitakubadilishia maisha yako. Tena ukaniletea yule mtoto mikononi mwangu, nitakuchukua tuishi wote pale nyumbani.
Sawa, lakini madam, mimi na wasiwasi na Boki. Sio mjanja mjanja kweli? Maana hata kile kipindi Alikuwa wa kwanza kumfuata mtoto bubu kabla hata wewe hujaja. Angalia baadaye asikuletee shida.
Labda nikuondoe hofu. Kuwa na amani. Boke ni mtoto mdogo sana kwangu. Hawezi kufanya chochote.
Sawa madam.
Aya, nikutakie siku njema.
Baba, ina maana sasa hivi unajiona mwali kigoli, si ndio? Yaani namba yangu mimi nikupigia wewe, unajishauri upokee muda gani? Eh? Yaani namba yangu wewe unaitazama, eh? Upokei, uokoti simu yangu, si ndivyo? Ushajiona star na we mwamba unavimba, eh? Eti sikiliza baba, sasa hivi kazi yangu inakwama kwa sababu yako, na hii mission haiwezi kukamilika bila ya wewe. Sasa nataka kujua msimamo wako, kazi yangu unaifanya perfect kama tulivyokubaliana, ama kuna kingine ambacho kinaendelea? Hebu funguka, kuwa mwazi kwenye hili, nijue naanzia wapi na naishia wapi.
Inabidi unielewe na utambue kwamba siwezi kwenda mbali sana na jambo hili. Siwezi kuuficha moyo wangu na hisia zangu. Kikweli Madam Layana nampenda.
Shit. Nililijua hilo. Nililijua. Nilijua toka mara ya kwanza ulivyoanza kungatangata maneno. Nilijua una chembe chembe za mapenzi na Madam Layana. Sasa basi, unatakiwa kufahamu kitu kimoja. Hata wanajeshi vitani waga wanakwama kwenye mission kwa sababu tu wakileta mapenzi. Sasa basi, Madiba, langu mimi waga nikitazama mbele sirudi nyuma. Nitalifanya mwenyewe kwa mikono yangu. Eh? Wewe umeshindwa kumaliza, umeogopa kwa sababu ya mapenzi. Nitakuonyesha maana ya hatuchambi hatukonyezi. Na kaa ukijua mlio wa bunduki ni mtamu kwenye movie. Hilo baki nalo akilini.
Inabidi ujue na utambue kwamba vita hii haitaishia kwangu mimi na wewe tu. Ukilianzisha basi mimi nitalimaliza. Sio kwa familia tu, bali na mimi pia nikiwemo ndani. Nilichokwambia nakimaanisha. Nampenda na namhitaji sana. Kuwa makini pia.
Dada, samahani. Leo nilikuwa nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Bado utaendelea na msimamo wako wa sisi kushinda na njaa au utabadilisha msimamo? Na kwa nini kila siku Fonabo, kila siku mtoto bubu? Dada yangu, mbona ulikuwa ni mtu mmoja ambaye ulikuwa unasaidia watu, mwenye upendo. Sasa hizi umebadilika mpaka na kuogopa.
Boke, mimi sio mtu mbaya. Mimi ni mtu mzuri sana. Na ukiona mwanadamu kabadilika, ujue kuna sababu. Labda wewe na huyu mtoto bubu ndo sababu ya mimi kubadilika na kuwa hivi. Mdogo wangu, nimepambana sana kuhusu maisha yako. Nimejinyima. Mimi nina kazi ya kusema ya maana na napokea mshahara kueleweka. Lakini umesoma. Unajua pesa kwa kusomesha nilikuwa napata katika mazingira yapi? Alafu leo hii mtu ambaye nategemea atakuwa upande wangu mimi haupo upande wangu.
Unategemea mimi nitakupenda? Mdogo wangu nakupenda sana. Sana. Mimi Layana na roho nzuri, najali, na nilikuwa natoa msaada kama unavyosema. Haijalishi ni ndugu yangu au si ndugu yangu. Lakini mtu akajichanganya akaingia kwenye maisha yangu, akaingia kwenye undani wangu, anataka kuniharibia maisha yangu, lazima nitampoteza. Kwa sababu umetambua kama unanikosea, ni vizuri. Nahitaji unisaidie jambo moja.
Jambo gani hilo dada? Ongea na kusikiliza.
Vizuri. Leo naomba upike chakula kizuri, lakini kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa utatia kwenye chakula cha mtoto bubu. Hatakufa, atasinzia tu. Nitamchukua, nitajua wapi pa kumpeleka. Najua utafanya hivyo kwa sababu mimi ni dada yako. Na hapo ndo nitaamini Boki amebadilika.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba kwa sasa.